Mimi kwa mawazo yangu ninaona kuna njia moja serikali inaweza ikasaidia vijana na pia ye serikali wakanufaika kwa pesa, mabilioni ya pesa. Okay, hapa Kenya tuko na manpower kubwa, tuko na vijana wengi hawana kazi, hawana nini, wamekaa tu bure. Na je, kama hii recruit ya polisi, vijana wangapi wamebaki nje? Vijana wamejaribu kukimbia, wengine wanakataliwa ati ni wafupi, wengine sijui nini. Na je, kwa nini Ruto asiende kuongea na Vladimir Putin wa Russia? Kwa sababu yeye ndiye anahitaji watu huko Russia. Hawahitaji ati sijui masomo mpaka ukuwe umefika form 4 ama wapi, kwa sababu hata ukifika kule kama umefika form 4 masomo yako haikusaidii. Kule watu wanaongea Kirasha, kizungu yako yote inagonga mwamba. Rokota vijana tu wengi, anza hizi miji kubwa kubwa, vijana machokora wale wenye wako na nguvu, sanya wote, mwambie vijana, mpa passport waende kule. Mwenye atapona hapone, mwenye atarudi harudi, kwa sababu huko kama mshahara ni milioni 1 kweli, hata wewe ukiangalia mtu anafanya kazi mshahara ni milioni 1, watu wangapi Kenya hapa wanalipwa milioni 1 kwa mwezi? Kama sio kuanzia mawaziri na kuendelea huko mbele. Sasa ukipeleka vijana kama vijana 20,000, hawa vijana wa 20,000 hao, kama kila mtu kwa mwezi anaingiza milioni 1, si utakuwa umeinua uchumi? Wanatuma pesa kwa familia zao hapa. Sasa rais, fikiria hiyo, kama hiyo ndio dili, tengenezee vijana pasipoti na ikue direct, vijana waende officially. Ukikufa kule unaregeshwa kuzikwa officially, isikuwe mambo ya sirisiri hivi. Tengeneza hivyo, watu waende Russia waunde pesa. Mimi naona hiyo ndio maoni yangu. Tukifanya hivyo uchumi wetu itainuka. Na kule Russia hata kama kuna kufa kasi yote, hata hapa hivi kazi ya udereva ni kukufa hivyo hivyo. Vijana wanapitia shida mingi, kwa sababu maisha hapa kukaa bila kazi, hiyo ni sawa tu pia na suicide, committing suicide, kwa sababu unaishi kishida, kukula yenyewe ni shida, maisha yenyewe ni shida, hauna nyumba, hauna nini. Afadhali huko ukipona kule, ukirudi hapa unatajirika. Rais, peleka vijana tu Russia kiofficially, watu waende wachape kazi, waunde mamilioni ya pesa.